BBC.
Hii ni Global News Beats. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mwimbaji nyota wa Bongo Diamond Platnumz amewacha mashabiki zake na kiu baada ya mwanamuziki mashuhuri wa Lingala Koffi Olomide kudokeza kuwa amefika nchini Tanzania kushirikiana na Diamond kufanya mziki wa Afrika Mashariki. Koffi sio mwanamuziki wa kwanza kutoka Kongo kushirikiana na Diamond, kwani Fally Ipupa, Innoss'B, ya Levis na Mahombi ni miongoni mwao.
Diamond Platnumz amezidi kugonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Hapa ni baada ya chombo kikubwa cha kuaminika, tunazungumzia BBC, ameweza kuzungumza na kuiweka rekodi hiyo kwa Diamond Platnumz baada ya yeye kupata fursa ya kufanya mziki na msanii mkongwe kabisa kutokea Kongo, tunamzungumzia Koffi Olomide. Lakini ikumbuke kwamba sio Koffi Olomide tu, lakini pia Innoss'B ni moja kati ya msanii pia ambaye ameweza kubahatika kuweka rekodi nzuri ya kufanya kazi na star kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond amekuwa headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, amekuwa headline kwenye mashirika makubwa ya vyombo vya habari, sana sana tukiangazia BBC, maana ni moja kati ya sehemu ambayo inasikilizwa sana ulimwenguni kote. Ni chombo cha habari ambacho huwa kinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Wamezungumza hayo katika Newsbeat na kuangazia tasnia nzima ya mziki, na wakaweza kumzungumzia msanii huyo ambaye anazidi kuipeperusha bendera yake Tanzania vizuri sana na anazidi kuweka rekodi ambazo zimekuwa gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. We know kwamba Koffi Olomide alikuja Patizi akatengeneza rekodi ambayo rekodi hiyo mpaka sasa hivi na vitu ambavyo wanavifanya na safari ya Koffi Olomide kuweza kufika Bongo, kuna mengi, kwanza kukuza mwenyewe usanii wake ama kazi yake ya sanaa, lakini pia amekuja kwa nia kubwa ya kuendeleza mziki mzuri kwa Afrika Mashariki, lakini pia na kule Kongo, akisha kwamba anatengeneza chemistry yake nzuri na msanii ambaye anaendelea kushikilia rekodi kubwa sana kwa upande wa hapa kibongobongo. Namzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa skendo. Diamond Platnumz amekuwa headline sasa hivi kuanzia kwenye hiyo location ya kushuti video yake, amekuwa headline kuanzia alivyokuwa na rekodi audio ambako tuliona akiwa katika studio yake, yani laboratory home yake, wakiwa wanaendelea kupika vitu vizuri ambavyo sisi mafans tumekaa mkao wa kula tunasubiria. Hata katika rekodi ambazo zinazidi kuwekwa kwa sasa hivi kuangazia ulimwenguni kote, utakuta Diamond Platnumz ni headline. Diamond Platnumz anazidi kuzivunja hizo rekodi na anaendelea kuweka historia kwa kuendelea kufanya kazi na wasanii wa Kongo, wasanii wakubwa wenye rekodi zao ambazo kiukweli ni za kipekee na ni rekodi ambazo tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine hazijawahi kuvunjwa wala hazina matarajio ya kuvunjwa na wasanii wengine. As we know, ni vile ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanya vizuri kwa hii rekodi ambayo amezidi kuifanya sasa, baada ya kuonekana kwamba sasa hivi anatutengenezea kitu kizuri, anaendelea kufanya vitu vizuri yeye pamoja na Koffi Olomide, mpaka kuingia studio kuweza kurekodi hiyo audio na kuonekana kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya wimbo ambao utakuwa kitofauti, wimbo wa kipekee, na chemistry ni nzuri, maana wanatengeneza chemistry fulani hivi ambayo itakuwa ni ladha kidogo, at least tunaweza tukasema ni ya kitofauti. Tunajua maufundi ama tunaweza tukasema tunafahamu vile ambavyo Innoss'B aliweza kufanya kitu kikatoka kikawa kitu kweli kwa upande wa hii industry sasa hivi ya mziki, sana sana katika kizazi kipya. Tukaona chemistry yake na Diamond Platnumz ilivyokuwa, maufundi kule ndani, vitu ambavyo vilihusika na vitu vingine vingi ambavyo yeye Diamond Platnumz pamoja na Innoss'B waliweza kushirikiana wakatengeneza lingoma lizuri. Sasa kama tu ni Innoss'B lakini ngoma ilikuwa vile, vipi kuhusu mkongwe huyu? Tunamzungumzia Koffi Olomide, moja kati ya msanii ambaye ana rekodi zake pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye vyombo ambavyo vinagonga vichwa vya habari kuanzia Bongo, ulimwenguni kote. Vipi hiyo chemistry na vipi kuhusiana na hiyo nyimbo ita make miles kwa muda gani? Ni masaa, lisaa ama ni kwa madakika tu tutaona kwamba imeenda miles miles miles? Maana ni moja kati ya wasanii pendwa sana kwa upande huu wa Afrika, maana Tumeona ni jinsi gani ambavyo Innoss'B alikuwa na mafans na Diamond Platnumz ana mafans, lakini walivyounganisha wakatengeneza chemistry nzuri ambayo ilifanya ile nyimbo ikaweza kuweka rekodi ambayo haikutegemewa. Sasa itakuwaje kwa Koffi Olomide ambaye ni msanii kwanza mkongwe, anajua industry, ni mzoefu, ana mafans wengi wa miaka na miaka, lakini na Diamond Platnumz ni msanii pia ambaye kweli ni chipukizi kizazi kipya, lakini ni star mwenye rekodi yake, mwenye moja kati ya watu ambao wanamfuatilia wengi sana. Ukija kwa masuala ya mafans, kama ni mafans basi kwa star huyu wa Bongo Flava Diamond Platnumz mwenye nyota yake, tunasema kwamba ana a lot of fans, ana watu wengi ambao wako nyuma yake wanamtazamia na wanaendelea kutamani afanye vitu vingi vya kitofauti. Si tuwapenda kazi nzuri, tuwapenda kuona vitu vingi vinafanywa vya kitofauti na wasanii. Tunapenda kuona ubunifu, tunapenda kuona kwamba yes, watu wanaweza wakamake miles kweli katika mitandao, platform mbalimbali, wakazungumziwa kama tulivyoona Diamond Platnumz kuingia kwenye rekodi ya kuzungumziwa kwenye News Beat, na rekodi ambayo ameweka ni kuweza kubahatika kuweza kufanya kazi na msanii mkongwe, msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, msanii mwenye jina lake, msanii ambaye ana miles zake na tayari alishatengeneza fan base na mpaka sasa hivi ana fan base kubwa ambaye ni Koffi Olomide. Lakini pia kuweza kufanikiwa pia kufanya kazi na msanii mwingine ambaye ni wa Kongo, ambao tuliona pia chemistry yake pamoja Diamond kama zilifanikiwa na wakafanya kitu kizuri sana, na likawa ni lingoma la kwenda, lingoma lililopendwa. Kuanzia staili za dancing kule ndani ilionekana ni lingoma la kwenda, lingoma la kupendwa. Lakini pia kuanzia jinsi ambavyo chemistry yao tu ilikaa ikashibana, likawa pia lingoma lizuri. Vipi sasa kuhusu Koffi Olomide? Au tunasema ni zile tu chandu chandu, yani wale wadogo. Lakini sasa sisi tunakuja kwa upande wa hawa wazima, kwa sababu hiyo chemistry ni ya mmoja mkongwe na mmoja ambaye bado kidogo tuweza tukasema ni mchanga, kwa sababu safari yake ya mziki ama kustay kwenye industry mpaka Diamond afikie age ambayo Koffi Olomide atakuwa ameshatengeneza fan base kubwa, atakuwa amemake miles. Lakini sasa hivi ni mdogo tu, miles tushaiona ndio kama hiyo, rekodi anazotengeneza ndo kama hizo, yani msanii kweli. Sasa vipi kuhusiana na hiyo chemistry ikija kuungana, si ndio itakuwa ni balaa na nusu? Ama mnaonaje kwa vile ambavyo Diamond Platnumz amezoea kutengeneza ngoma na wasanii mbalimbali katika bara la Afrika, akafanya vizuri, akazungumziwa, akawa nominated kwenye tuzo mbalimbali ambazo zinatamazia ama tunaweza kusema zinaangazia zile chemistry ama zile collab, jinsi ambavyo anashirikiana na wasanii wengine, akashikilia tena vinyang'anyiro vingine, kwa sababu si haba na tunaona kazi zinavyofanyika. Tumeona location, baadhi tu ya zile clip ambazo sisi tumeibia ibia, basi tukaweza kujionea kwamba location ilikuwa mambo sio ya kitoto, mambo ni fire. Na hii inaonekana kabisa kwamba walikuwa wamejipanga mpaka Innoss'B akafanya, mpaka Koffi Olomide akafika Bongo akafanya kazi na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya sehemu ambao walikuwa wamejipanga na walikuwa wamefanya plani, na ndio maana wakaona kwamba this is the right time, ni wakati sahihi wao kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vya kitofauti, sana sana ikija kwenye masuala ya industry nzima ya mziki, kuhakikisha ya kwamba mziki unatembea, kazi inakuwa nzuri. Unajua wananzengo katika mitandao ya kijamii wanazungumza sana na kusema wameona kama utani tu, yani walihisi kama ni amekuja tu kwa ujio ama kwa kazi zake, issue zake mbalimbali. No man, amekuja kufanya kazi na Diamond Platnumz, na sasa mafans wako mkao wa kula, na katika moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni hiyo ngoma. Kila mtu anatega sikio tu na macho yake akiangazia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini na digital platform mbalimbali, kila mtu akitamani hiyo ngoma idondoke, tujue tu moto uko vipi, ni kweli waunguza ama wa mabua tu kwamba utazimika yabaki majivu. Sie tunatamani ni iwe ni moto wa kuunguza, maana tushaona promo kama zote, na baadhi ya watu ambao wameweza kusikiliza ama kama wewe umepata ka clip ka video ama ka audio kidogo kusikiliza ile ngoma, kiukweli ni ngoma la kwenda, ni ngoma ambalo likiingia mtaani na likiingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii litaenda zaidi hata ya ile ngoma ambayo alifanya na Innoss'B, maana tunajua mautundu ya Koffi Olomide ukichanganya na mautundu ya mzee mwenyewe Simba ambaye huwa ananguruma.
Kwa kuumiza akili, kufanya vitu vingi vya kitofauti. E bana we, tutapata ladha fulani hivi ya kitofauti, tutapata na mizuka mingine ya kitofauti tofauti, unajua tena ya chemistry ya watu fulani hivi wawili ambao wanajua nini wanafanya. Mimi nimekusogezea hiyo story, we hapo sasa ni kuachilia tu comment yako. Kwanza wampongeza Diamond Platnumz, unajua tu aliyofanya mpaka ameweza kuzungumziwa kwenye news beat za chombo kikubwa cha habari, tunazungumzia BBC. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanafuatiliwa na wameweza kukubali hatua nzima ambazo anazipiga Diamond Platnumz. Kwanza tu kuweza kufanikiwa kufanya kazi na wasanii ambao wanaonekana kweli wana mchango wake kwa upande wa industry ya music kule Kongo, lakini pia hata kwa bara la Afrika na ulimwenguni kote. Kazi ni kwako na comment yako unatisha kinamna hiyo hapo, lakini ukumbuke kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unabofya alama ya kengele itakayokujia baada ya kubonyeza neno la niko subscribe chini ya video hii. Hii inakusaidia wewe kutokupitwa na mastori yote yanayokujia na Bongo Touch, cause we the best.